Joto linaendelea kuzidi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi, dhidi ya wakatamiwa Manungu Turiani mkoani Morogoro katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mapema tu mashabiki wamekwisha kuanza kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, tayari kwa kushuhudia kipute hiki cha hawa wenyewe wanajiita wakongwe ama wakongwe wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Niko na mashabiki wa Yanga Afrika hapa tayari, wako tayari kutazama timu yao. Eh bana, shwari? Mambo mazuri?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Nashukuru Mungu. Jina langu naitwa Ricardo Marambo. Yes.
Umetokea wapi?
Mimi ndo wa Kinondoni. Yeah.
Bana, mapema tayari uko hapa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo uliopita ulikuwa kimataifa, mlipata ushindi wa magoli 4-0.
Tena ugenini.
Inawapa nguvu kiasi gani? Unasema?
Ugenini
Magoli 4-0 ugenini.
Yes.
Sio nyumbani. Licha mmecheza Benjamin Mkapa.
Ugenini. Yeah, lakini tuko ugenini. Kwa hiyo kwanza mimi niseme nashukuru Mungu sana kwa mwanzo mzuri, na pia nilikuwa naomba mashabiki wengi wa Yanga waweze kujitokeza kuisupport timu kwa sababu timu inacheza vizuri ikiona washabiki wanakuja kwa wingi. Oh, timu inaweza inacheza vizuri. Tumeangalia wakati wa corona timu nyingi Ulaya zilikuwa ni timu nzuri, lakini mashabiki hakuna jukwaani, timu zinakosa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kwa nguvu kuja kuisupport timu yao, kwa sababu hawa wachezaji wakubwa wamesajiliwa kwa ajili ya kuonyesha, yani kwa ajili ya kuwafurahisha wao. Umeona? Yes.
Sasa katika mchezo huu mnakwenda kukutana na Mtibwa ambayo wako juu yenu. Wao wako nafasi ya pili, nyie mko nafasi ya tatu. Wote mna alama 7. Inawapa nguvu kiasi gani? Mnatamani vipi kwenda kukutana na Mtibwa? Mnadhani itakuwa mechi ya namna gani?
Kwanza mimi nimpe pole sana Mtibwa kwa sababu amekaa sehemu ambayo sio yake. Hata yule anaongoza ligi amekaa sehemu ambayo hastahili kukaa.
Simba huyo.
Kwa hiyo leo nafikiri naanza safari yangu mpya kutetea kombe langu, na inshallah leo nikikaa sidhani kama kuna mtu atakuja kunitoa.
Kileleni pale.
Yes.
Una uhakika mzee wangu?
Na hakika labda ndugu yangu anisaidie. Wewe unaonaje?
Mtibwa so timu rahisi msimu huu.
Nataka nikurekebishe kitu kimoja. Swala la kusema swala la Simba kukaa pale juu, kwanza itakiwa mrekebishe. Sio umeelewa? Swala la kuita Simba na Yanga itakiwa hilo swala liishie hapo. Itakiwa yani
Ila tu
kuna vitu natakiwa yani utofautishe. Sasa hivi mtakiwa muite mechi ya wavulana na wanaume. Mechi ya wanaume ndio wana, yaani ukiona mechi mfano kama inachezwa mechi ya Yanga na Simba, itakiwa mechi muite wavulana na wanaume.
kivipi tena? Yaani Simba na Yanga kwa wanacheza hapo.
Simba na Yanga ikiwa inacheza itakiwa muite wavulana na wanaume.
Sasa hapo wavulana kina nani, wanaume kina nani?
Wanaume ni wana Yanga. Haina swala la kuuliza wavulana kama unavyojua.
Simba wavulana. Kwa nini wale wavulana?
Simba ndo wavulana. Si unaona kila siku miaka mingapi mpaka leo hii? Yaani hajawahi kupata hata ushindi ndani ya anaweza kafunga, si alitamba nimemfunga Al Ahly si mimi, lakini akija hapa wanaume anadunda. Kwa
Lakini unajua vijana mara nyingi huaga ndio wana nguvu kuliko wanaume. Yaani wanaume unajua tunazungumzia pia wale ambao tayari wameshaanza, umri umeanza kwenda. Lakini vijana kidogo machachari hivi. Hamuoni kama ni sehemu ya kuwapa nguvu vijana wenzenu?
amna mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Sio umeelewa? Kijana atabaki kuwa kijana. Ndio maana hata wewe mwenye nyumbani ikifika kama umekaa sehemu kwenye kiti, akija mtu mzima unaulizwa au kuambiwa swala la kutoka unaulizwa au mwenyewe akili yako.
Mimi natoka mwenyewe tu.
Unatoka kwa nini unatoka sasa?
Siulizwi wala nini. Si mkubwa yule na
Basi ndio hivyo, hata waliokaa juu, na kwamba kinachofuata mtu mzima akishatoka mwanaume ukimwona anakuja mtoto mdogo utakofanya nini? Kakae kwenye nafasi yako. Swala ni inajulikana.
bana hichi Kiswahili sio kitoto hichi.
Ndio habari ndio hiyo, habari ya mjini ndio hiyo kwamba wanaume akishafika unapisha wanaume wanakaa pale.
Sasa Mtibwa mnawachukuliaje? Mbona kama mnawachukulia kama timu fulani hivi ambayo mnakwenda kujiokotea tu hivi?
Unajua shida ya Mtibwa wenyewe hamjajua kitu kimoja. Mtibwa ana plani. Anajua kabisa nafasi aliyokaa sio ya kwake. Cha kwanza.
Pili hiyo.
Ndio anajua kabisa nafasi ambayo aliyokaa sio ya kwake.
Yes.
Ili sasa hata Simba mwenyewe asikae pale. Azam kidogo anaweza kumpa at least, maana na upinzani na sisi Azam.
Hata Simba akai nafasi ya pili.
Sidhani. Yaani hiyo Mungu labda ashuke aseme bwana wewe kidogo nikurumie kaa nafasi hii. So mira, ndio maana unakuta kama ile nafasi ile pale Mtibwa ana plani. Plani zake nini? Anatakiwa pambane sasa, maana ligi kishachanganya. Mtibwa pale hawezi kukaa. Ili sasa ashuke. Sasa anataka kupiga wadogo wadogo, sasa hivi anapiga wadogo wadogo, akija kuanza kunyuka sasa kina Yanga, kina Azam, si kina nani, anashuka kwenye nafasi ambayo nzuri ili asifanye nini? Asishuke daraja. Kwa hiyo nyota njema huonekana asubuhi. Kwa sasa hivi Mtibwa anapambana kiaina, anajua akija kupigwa pigwa, anapisha nafasi yake, anaenda kukaa nafasi ya 6, ya 7, ya 8, anatulia.
Bana, kwenye kikosi cha Mtibwa kuna watu kama Balama Mapinduzi, kuna mtu kama Faruk Shikalo ambao wamewahi kupita kwenye kikosi chenu. Lakini pia kwenu kuna wachezaji ambao wamewahi kupita kwenye kikosi cha Mtibwa, wakina Dickson Job, Msheri, tunamzungumzia Kibwana Shomari pia. Unadhani itakuwa bato kiasi gani ya vijana hawa ambao wamewahi kupita pande zote mbili?
Kwanza mimi niseme wachezaji waliotoka Mtibwa Walitoka Mtibwa katika timu ndogo wakaja Yanga timu kubwa. Kwa wamekutana na international player yani Kibangala, Juma Shaban, Jesus Morocco, Sotea Bemba, Jesus Tukape Morocco. Unajua lazima ukishakutana na watu kama wale, hata kama wewe ulikuwa ni local, unaanza ku international, unaanza kuingia kidogo kidogo kichwani, kwa sababu unaishi na watu ambao sio level ile uliokuwepo. Kwa hiyo mimi naomba nitaonea tu huruma wachezaji wa kina Balama japo walikuwepo Yanga, lakini naonea huruma kwa sababu
Moto anauelewa, moto anaelewa.
yani wachezaji ambao walikuwa pale Mtibwa tayari hawana akili ya Mtibwa, sasa hivi wana akili ya Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba watafanya vizuri, na mimi naomba nitoe pendekezo langu kwamba nataka kutoa matokeo yangu mwenyewe binafsi mchezo wa leo.
Ya mchezo wa leo. Bwana wewe unaingia na matokeo uwanjani huko. Sije ukaenda, sio likatokea tofauti huko ukaenda kulipuka.
Swali linajulikana. Swali linajulikana.
Na ndio maana nimeomba ili kama inawezekana naweza nikatoa ahadi sawa.
Hebu tuambie wewe una mapendekezo gani? Matokeo yatakuwaje ndani huko?
Mimi leo, mimi kama Yanga, timu yangu inashinda 3-0
Bwana wewe mbele ya Mtibwa
mbele ya Mtibwa, na sidhani kama leo nitafungwa goli. Ni 3-0.
na clean sheet.
Na leo navyodhani Faisal ana goli moja, Aziz Ki ana goli moja, Mayele ana goli moja.
Ngome.
Inshallah.
Umemtaja Aziz Ki hapo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwamba usajili wao ulikuwa mkubwa, usajili wake ulikuwa mkubwa sana, pesa imetumika kubwa, lakini bado hajadeliver kile kitu ambacho wengi mlikuwa mnatarajia kukipata. Hajafanya kile ambacho watu walikuwa wanatarajia kukiona kwa Stephane Aziz Ki. Wewe unamuonaje?
Kwanza ni kufunga hiyo kauli.
Naam.
Aziz Ki ametupa ngao ya hisani dhidi ya Simba. Sawa. Aziz Ki amesababisha maafa siku ya ile mechi mpaka kufikia hatua ile ya kuwa mabingwa, sawa. Kwa hiyo naomba kwanza, mimi kama mimi sina deni na Aziz Ki.
Umdai wewe.
Simdai mpaka sasa.
Kasha kulipa kila kitu.
Yaani nilikesha namsubiria usajili wake.
Saa 9 hiyo.
Naomba yani nasema mbele za watu kwamba Aziz Ki nimesha, yani kashanilipa kila kitu, kanilipa. Aziz Ki sikudai blaza, kwa sababu unachokifanya Yanga ni kikubwa. Kwa watu wenye macho ya chini hawezi akaona, lakini mwenye macho ya juu ya kuangalia mbele anaweza akajua wewe ni mtu aina gani. Yes.
Bana, mimi nirudi kwako. Stephane Aziz Ki pamoja na kwamba amecheza mechi nyingi, lakini ni tofauti na mzungu ambaye amecheza dakika chache. Mzungu ana goli moja. Stephane Aziz Ki hana hata goli. Wengi wanatafsiri hapo. Nyie kwenu mnajisikiaje? Mzungu mnambeza lakini ana goli, wakati Aziz Ki hana hata goli.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kutangulia sio kufika. Unaweza ukaniambia mpaka sasa hivi kacheza mechi ngapi? Aziz nani leo? Huyo mzungu anaitwa mzungu. Yaani wenyewe wenyewe wenye mtu wao wenyewe mpaka sasa hivi kwanza
Mechi chache sana.
Hiyo sio naomba nijibu.
hawamhitaji.
Hamtaki.
Yaani wao kama wao.
Na wale si ndio wanaimba mlete mzungu, mlete mzungu.
Yaani mlete mzungu sisi tuliwapa sisi kutokana na yeye mpira wake ovyo ovyo.
Kaiboresha.
Sio umeelewa, ovyo ovyo. Ili sasa wao si walijinadi wana mzungu. Unajua sisi wabongo asilimia ile rangi inatupagawisha.
Wakaigeuza kwa faraja.
Sio kila mtu ana rangi anajua kucheza mpira. Yule ni mlangi. Sio umeelewa, yule ni mlangi, wenyewe walijua ni mtu wa mpira. Wanaamini mzungu yoyote kwamba mpira anaweza. Yule ni mlangi. Cha kwanza wao kama wao kuuliza mtu wa Simba kabisa kindakindako kwamba asiongee ushabiki, aongee kimpira, au sio bana? Ukimuuliza bana huyu striker anakufaa kukupeleka sehemu yote, utamsikia bana mimi mwana Simba. Ila kuhusu striker ndio maana unakuta kuna siku moja mlikuwa mnahoji wale mabigi. Bigi alisemaje? Mimi kama mimi mzungu kiukweli simuhitaji. Mara 100 wangemsajili nani? Manzuki. Au hujasikia ndugu yangu? Wewe ulioji ndugu yangu ulikuwepo.
Mashabiki tena unajua pressure ndugu yangu.
Wao ndio maana nakwambia wao kama wao sasa wenye mtu wao. Tofauti na mimi mpinzani naweza nikawalemba nikamwambia hamna kitu kumbe wana, lakini wao kama wao mtu wao hawamhitaji. Anakaa kwa sababu watafanyaje?
Tumalizie hapo. We huyu amesema 3-0. We kuna ngapi leo?
Vile vile haina kupinga.
3-0.
3-0.
Wafungaji wako?
Wale wale Aziz Ki. Yaani kidogo kama wapishana, yani ule mwingine wa mtu mwenyewe mfungaji mwenyewe anajulikana, hata sipokutajia lazima ana goli.
Nani huyo?
Kama watafunga manne, mawili, lakini katika magoli lazima yani haina kupinga Kalala Mayele.
Fisto. Mzee wa kutetema.
Yaani ukishaona amegonga mikono jiandaeni.
Natetema.
Wote lazima watetemeke. Hata nyumbani angalia kwenye TV wanatetemeka.
Bwana mimi niwashukuru sana, niwatakie mchezo mwema.
Merci, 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 merci bro.
Au sio?
Nashukuru, nashukuru.
Yes, je m'appelle Kado Malambo, Légion de la Bakongolais, natoka kata ngaji ya Mbuji-Mayi, le Congo DRC. Merci.
Bwana shukrani.
Merci bro.